Mimi nilivyopata hii taarifa kwanza nilikuwa shocked kwa sababu sikutarajia kitu kama hichi kingeweza kutokea, lakini binafsi sifurahii kijana mwenzangu kupoteza nafasi ya kazi au ajira, kwa sababu ukifungiwa miaka 2 kuna asilimia kubwa ya kipato unapoteza.
Ndio.
Lakini pia ninaheshimu mamlaka kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kuongoza mpira wetu. Unajua Ali sio msemaji, Ali ni ofisa habari wa Yanga, meneja wa habari Yanga. Kwa hiyo kuna miiko ya kazi, kuna sehemu ana limitation, kuna kitu anatakiwa kuzungumza, kuna kitu hatakiwi kuzungumza. Nyuma ya Ally Kamwe kuna zaidi ya watu milioni 30 ambao wanamwamini kwa sababu Yanga ni timu kubwa, unajua. Kwa hiyo akizungumza kitu kinaweza kuleta hata vita, unajua.
Ah, kabisa.
Kinaweza kikaharibu kabisa taswira ya mpira kama hakiko sahihi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi kwenye game. Sasa hichi alichokiandika kinaenda tofauti na kanuni, na ukiangalia sio mara ya kwanza Ali amekuwa anajihusisha na mambo yasiyofaa kwenye kuongea na kwenye kuandika. Tunakumbuka majuzi tulikuwa na mjadala wa Ally Kamwe na Sunderland, the only one.
Yes.
Tukazungumza hapa vitu vingi sana, vitu vingi sana, wakumtetea wakatetea, wakumkataa wakakataa, hiyo ikapita. Nyuma yake kila mtu anakumbuka ishu ya Ally Kamwe na Juma Mgunda.
Yeah.
Kati ya Andazi na Juma Mgunda unachukua nini?
Wanacharua wale walikuwa wana kama ni matani ya Simba na Yanga yale. Hizi ambazo zipo.
Ninajaribu kukupa vitu ambavyo
Kama ilikuwa utani, mbona alikuja kuomba msamaha sasa?
now you see, umeona eh? Juma Mgunda akatumia busara akamsamehe Ali. Umeona eh? Kuna vitu vingine ambavyo wenzangu watakuja kuzungumza ambavyo vimekuwa vinatokea kwa Ally Kamwe. Kwa mpaka unaona hii hukumu imetoka, ina maana kamati ishampa warning za kutosha, ishamtwanga hadi fine. Sasa imefika hatua ni kuchukua maamuzi ya kufanyaje, kumfungia. Ni kama ambavyo huko uwanjani sheria 17 zinafanya kazi. Ukifanya faulo ya kwanza kama sio mbaya sana, refa atakuonya. Ukifanya ya pili, refa atakuonya. Ya tatu atakutwanga njano au red card na atakukumbusha umefanya kosa lile pale, umefanya kosa lile pale, ili hapa unastahili kufanyaje? Kupata kadi. Akikulima kadi nyekundu, means unaenda wapi? Unaenda nje. Unatumikia kifungo chako, ukimaliza unarudi uwanjani. Kwa hiyo mamlaka iko pale kwa ajili ya kufanyaje? Kuchukua sheria na kusimamia kanuni zilizowekwa. Kinachonishangaza mimi na wenzangu labda watanisaidia hapa, binafsi sijui kama kamati inatambua kolo ni nini.
Kwa sababu kwenye andiko hapa Ali ya kutaja klabu ambayo inatambulika ambayo ni mwanachama wa TFF, kwa sababu TFF si ana wanachama wake na majina ya vilabu. Huyu mtu kataja si Kolo.
Kolo, si ndio?
Kolo ni klabu gani?
Hicho ndo ambacho kimenishangaza, na hata mimi nahitaji ufafanuzi kama tutapata wanasheria, kama wenzangu hapa watakuwa wanaelewa, lakini mimi mwenyewe sielewi kolo ni nini. Kwa hiyo kama Ali amefungiwa kwa kutaja neno kolo, mimi sijui kama kuna timu inaitwa Kolo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imeniacha,
Mdomo wazi.
sielewi ni kolo ni nini, kolo ni nani, kolo ni timu gani, na kama kwenye nchi tuna timu inaitwa Kolo, basi leo ijulikane.
Tuna Kolo, TFF watuambie. Yeah. Jemedari.